Kai, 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 Wakenya. Si huku kuna watu wenye wivu. Jamani, wivu itatumaliza. Jamani, jamani, wivu inatumaliza na itatumaliza. Yaani, ni juzi jana, juzi jana. Juzi jana Dem wa Facebook ameonyeshana usua, ile nyumba yake yenye nyumba yake. Ameenda ametupeleka pale kihouse tour pale, ametupiga, ametupeleka tu around and nini and all that. We, tumeonyeshwa nyumba ni kama tumepigwa na butwa, ni kama hatukuwa tuna expect, sijui ni wivu tuko nayo mingi ama ni nini. Wale wanawake wengine wakicelebrate their fellow ladies, sisi tuko hapa tunapiga ule mwingine. Guess what guys? Dem wa Facebook after amehama kwa ile nyumba yake, ameenda ametuonyesha hiyo nyumba yake mpya yenye amehamia, na mmeona ni nyumba yake yenye mwenyewe anajifungulia gate. Hata mliona akiandika ile kwa ile post vile she was very excited. And by the way guys, she deserves it. By the way, she has really really worked hard, very hard. Amefanya kazi na ni kusmart, kuko poa, ni kupoa. Huyu msichana hajakuwa akilala, akiwork hard. But the time ameamua kusettle, the time ameamua sasa, wacha nipate mtoto, at least hii mali iko hapa nyuma hakuwa anaichunga, bado sisi tunasikia vibaya. Watu wamekuja wamesema Dem wa Facebook, hiyo sio nyumba yake, alikuwa ana advertise. My lord, my lord, my lord. Na sasa akikuja akae pale, akuwa anatushutia akitoka pale kwa ile nyumba, bado utaendelea kusema alikuwa na market? Jamani, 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 niliwaambia tukishapunguza hiyo kiwivu kiko hapo kwa roho yako, ako kakawivu kadogo unakafinya ako, ndio baraka zitaingia kwa maisha yako. 'Cause guys, huyu msichana ameng'ang'ana, na mimi kama kuna mtu naweza sikia akiekelewa vitu na nimtetee ile serious, like I fight for her, is this girl. Yani I've watched her journey. Yani nimewatch akiwork hard. Nimewatch zile ma challenges amekuwa akigo through, body shaming and everything. You guys mmekuwa kwa hiyo online, so hakuna haja ni repeat everything here. You all know what happened before hata tufike hapa kwenye tumefika. There was a lot. Dem wa Facebook before apatane na Obinna alikuwa amepatana na macelebs wangapi? Sitakuwa mention jina 'cause I don't want fights and everything and everything. But amepatana na watu wenye jina, big comedians, but bado ndoto yake bado ilikuwa tu imefunikiwa tu. But the moment alipatana na Obinna, the moment alipatana na huyu jamaa mwenye roho safi, that's when star yake ilishine and ikashine and ikashine. Na guys, tunaambiangwa unaweza patana na mtu ukiwa na nyota yako ikose hata kung'aa, but kuna mtu utapatana na yeye, the moment tu mmepatana, the minute mmepatana, na kila kitu yako inakuwa bright. And that is what happened. The moment she met Obinna, that's when kila kitu yake ilianza kung'aa. Na vile watu waligundua, wali realize that, oh, kumbe Obinna atafanyia huyu msichana sijui afanye nini nini. Wakaanza sasa kupitia kwa Obinna wakimwonyesha vile Dem wa Facebook ni mbaya. Wakachoka. Wakaenda kwa Dem wa Facebook vile Obinna ni mbaya, usikubali, usikubali. Ako na watoto, wacha nisiingililie watoto. Sijui ako na baby mamas wangapi. Ni kama they thought like Dem wa Facebook ako pale tu waingie kwa relationships. Ignore the notifications.
But haikuwa hivyo. By the way, this girl alikuwa focused, alikuwa anaona mbele, alikuwa na, yani, kitu tu ilikuwa kwa mind yake ni kutengeneza future yake na ya familia yake yenye sahi sasa ameanza. Wewe endelea kusema nyumba ni anafanya marketing, utashangaa sana. Utashangaa sana. Na niliwaambia the moment Dem wa Facebook decided to build a house for her parents, that's when she just opened her blessings in her life. That's when kila kitu, hiyo hiyo tu baraka tu, hiyo mate mzazi anakutemea na kuambia na upate zaidi na zaidi. That is enough. Hahitaji ati akupee pesa ndio akwambie thank you, hapana. Maneno tu yenyewe inatosha. Na guys, tunaambianga wazazi ni Mungu wako wa pili. So vile una respect your God, pia respect wazazi wako. 'Cause si unaweza pata laana kutoka kwa wazazi. So ukifanyia wazazi wako vizuri, hivyo ndo utabeba baraka hata ile wakati watakuwa kwa hii dunia. Bado hizo baraka ambazo walikuachia zitakuwa zinakuongoza everywhere, everywhere you go, everything that you touch. So tujifunze kutoka kwa huyu msichana, tujifunze. Na pia nyi wazazi pia mjifunze kutoka kwa wazazi wa huyu msichana pia. 'Cause kama sio support ya wazazi pia, saa ingine angekuwa tu kidogo upepo inamsway. 'Cause hii online si ya watu weak. Hiyo encouragement kutoka kwa wazazi ndo pia imemfikisha mahali imemfikisha. And so, congratulations, girl. Keep going. Keep doing what you do. Keep doing what you love. Wacha waongee, wacha waseme nyumba ni ya kubaiwa. Unakumbuka last year walikuwa wanasema, "Oh, Obinna amechukua gari. Obinna amechukua gari." Like, juu achafuliwe jina. Mara wewe unaambiwa umeenda umerundika gari ambayo ulikuwa ulipewa kama gift ushago. And yet gari yenyewe unaitumia. So unaona vile haters hupenda kuchokozana tu, like kutafuta tu maneno. But anyway, jasho lako limekulipa. Kama ninaweza sema aje, like, bidii yako pia imekulipa. Your hard work has paid off. Now it's your time, girl. Hey, enjoy. Tukingoja kuitwa auntie. We are waiting for that blessing. Hiyo blessing umebeba na tunaiombea sana ikuje. So usisikize watu, mimi ndio advice naweza kupea. Na kwanza wewe unatu inspire. Unatu inspire, tunakuangalia tukiona ukitia bidii pia sisi. Unaamka hivi leo unasikia hapana, but kitu inakwambia work hard. Dem wa Facebook alianza hapa. You know? So usichoke, 'cause ukichoka pia sisi tutaisha. Yes. So guys, that is it. Let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. Patana kwa the next video, na tuache wivu. Tuache wivu kabisa.